Mama, leo mimi na njaa.
Usijali mwanangu, sasa hivi unakula. Umeona hapo ushaanza kuchemka.
Tatizo umeshazoea kumdekesha mtoto wako. Kila ukiweka chungu jikoni anaanza kulia njaa. Mimi sipendi tabia hizo. Leo hapa, kesho ataenda ugenini. Nafikiri nani ataingia aibu? Isipokuwa ni wewe mwenyewe.
Mama, kwani si chakula cha mchana tu.
Hizo tabia mbaya unayoyazoea hapa na kwengine utayafanya hivyo hivyo.
Mjomba, mjomba, masuala ya kifamilia, vita vyangu vya mimi na nyie, msimuingize mke wangu hata siku moja.
Endelea.
Mke wangu hahusiki, maana nimeshachoka.
Hivyo una akili timamu kweli?
Ndiyo, mimi na akili timamu. Kwani sina akili timamu?
Yaani unakuja hapo unamkuta shangazi yako hata kumsalimia, hata kutusalimia. Hizo kweli ni laana za bibi yako. Na bado mwaka huu utavua nguo.
Hivi mjomba ndio wakumtuma Neema aje mtukane mke wangu nyumbani? Hivi kwa nini unafanya hivyo mjomba? Si uache uniache na maisha yangu mimi.
Ah!
Nini?
Kelele. Ina maana umeamua kuja kunitusi.
Kelele gani? Sio kukutusi mjomba.
Hivi mimi sijui una akili timamu? Mimi nitoke nende nitume Neema aje nitukane mke wako? Hapa ni nyumbani kwangu.
Sasa mjomba nakwambia hivi, usimuingize masuala ya kifamilia mke wangu. Mwache kama alivyo.
Nimesema hivi, uwe na akili timamu.
Yule ni familia nyingine.
Ujue unaongea na nani?
Hata kama anaongea na nani.
Ujue unaongea na nani? Hizi ni mila zetu. Na ukitaka na huyo mke wako naye ataingia, kwa sababu ameshaingia kwenye familia.
Sitaki! Sitaki!
Ataingia tu.
Hakuna mtu atakayeingia.
Lazima mwache kunipanda kichwani.
Sitaki!
Iwe mwanzo na mwisho.
Wewe ni nani?
Nasema hivi, mimi kama mjomba wako, na iwe mwanzo na mwisho kuja nyumbani kwangu kunitukana.
Hata kama ni mjomba, sio utakuwa na mjomba mpuuzi kama wewe. Wewe mpuuzi. Naenda kutukana wewe mpuuzi.
Ala, unanitukana mbele ya familia yangu. Hii ni vita yetu na lazima itaisha tu. Na kuisha kwa vita hii ni lazima uchukue kile alichosema bibi yako.
Mjomba. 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 Unanipiga?
Ubavu kabisa.
Unanipiga? Sio?
Usijali mwanangu Ibrahim. Mimi nitaongea na Neema kama kweli amefanya hivyo. Usijali mwanangu. Nitaongea na Neema.
We, unasemaje? Kwa hiyo kumbe ndio unamdekesha huyu na kumpa kichwa?
Wewe umeona umefanya vizuri?
Wewe ndio unamdekesha huyu na kumpa kichwa?
Wewe umeona umefanya vizuri uliowafanya? Haya, unaona kwamba umeyafanya vizuri?
Hii nishakwambia tokea jana. Hizi kesi ni za familia, usipende kuziingilia. Alafu na wewe, wakubwa wanapoongea unapaswa kwenda ndani kuangalia TV. Toka hapa!
Siku mnagombana siku.
Alafu wewe. Tena narudia tena kwa mara ya mwisho. Ukikanyaga hapa na hizo mbarika zako, nitakutoa masikio. Pumbavu wewe. Lazima uchukue. Nishakwambia hii ni vita. Na vita hii haiishi. Yaani unakuja kila siku kunitukana tukana tu kwenye familia yangu. Wewe na mke wako wote sasa nitawachanganya. Kama mimi ndio mkuu wa familia hii. Pumbavu kabisa. Pendo. Pendo.
Beme yangu.
Pendo.
Beme yangu.
Pendo.
Beme yangu.
Ala. Unasahau kazi uliyokuwa unaifanya? Tazama masikio yale kama popo vile amekuta maembe. Halafu tabia ya kuingilia ingilia maneno na anko wangu mimi sitaki. Nitakuja kukufanya kitu kibaya maishani mwako. Maishani mwako moto usisahau.
Baba, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Naomba umwache mama. Yeye sio makosa yake baba. Lini mtaacha kugombana? Mnagombana nyie mtaani kuta baba.
Basi mwanangu, basi mwanangu. Basi mwanangu. Ona mtoto jamani, unampa simanzi. Maisha gani haya sisi tunayoishi?
Nasema hivi, hii kesi haimhusu. Ni ya kwangu mimi na familia yangu. Halafu wewe bado mtoto mdogo sana, hujajua maisha. Subiri ujue maisha na wewe utajua hiki nini.
Basi mwanangu.
Nasema pika ugali tule. Mimi nataka kwenda kazini bwana.
Hajuta familia nyingine hizi jamani.
Aise?